Feisal Simba waliweka oko kwenye tairi yenye pancha. Oko tairi yenye pancha, wakashindwa kumudu gharama zake. Kuweka oko tairi yenye pancha maana yake unapambana na jambo usiloliweza. Bajaber atatushangaza wengi. Muonekano na uwezo wake ni vitu viwili tofauti. Feisal anaweza kafanya, tumuulize maswali Jayrutty.
Kwa nini Jayrutty?
Jayrutty alituahidi na alisema kwamba mwanzo wa msimu uwekezaji utakaofanyika, mchezaji kipenzi cha mashabiki. Nadhani ukiuliza kila shabiki wa Simba kipenzi chake alikuwa nani, kwamba Feisal Salum Feitoto. Ile sajiliwa kwenye timu yao. Kabaki Azam, mkataba mkubwa zaidi dola 800, ndio mchezaji ghali mzawa, lipa zaidi ya milioni 50 kwenye timu. Sasa ukiangalia mazingira ya Feisal na hiki kinachoonekana na kwa Simba wenyewe, inaweza kaanza kufikirisha mpaka mkataba wa Jayrutty ukoje.
Kocha Zuberi Mkalaboko, habari yako?
Bwana, niko safi, namshukuru Mungu.
Uko vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu niko safi.
Bwana, yaliyojiri kwenye michezo tunaona ni swala la Feisal Salum. Simba walimtaka kwa udi na uvumba, lakini hawajafanikiwa kumpata. Tunaona Feisal Salum bado anasalia kwenye viunga vya Azam. Walifeli wapi sana wekundu wa Msimbazi?
Feisal Simba waliweka oko kwenye tairi yenye pancha. Oko tairi yenye pancha, wakashindwa kumudu gharama zake. Kuweka oko tairi yenye pancha maana yake unapambana na jambo usiloliweza. Tatizo lingine wewe unapambana na kitu kingine. Tulisema mkataba wa Feisal kwa kuuzwa hapa nchini una gharama kubwa zaidi ya milioni $1 uwe umelipa, ili angalau mgawanyo wa faida kati ya makubaliano ya Yanga na Azam na mchezaji mwenyewe yawe yamefikiwa katika kiwango kizuri. Lakini pia nguvu ya Simba kuwekeza fedha katika usajili wa gharama kubwa ndio tatizo ambalo tumeliona wako nalo msimu huu. Hakuna mahala ambako wanaweza kuvuka usajili wa zaidi ya milioni 600 kwa mchezaji. Ukiangalia Kibu msimu uliopita milioni 300, Mpanzu unazungumza kama milioni 300 na kitu. Lakini unapofika usajili wa gharama kubwa yamekuwa ni maeneo ambayo wanaburuza miguu. Sasa unaweza ukaona kwamba ugumu ulikuwa kuweka oko kwenye tairi ile pancha. Thamani na gharama za Feisal wao ndio zimewapa ugumu, ndio wameshindwa kumpata. Na ndio maana unaweza kaona Simba walijiandaa bila Feisal mapema kabisa. Achana na Feisal wamerudi kwa Bajaber, wameenda huku kwa sajili hawa wakina Bajaber, ndio nafasi ya Feisal hiyo anaocheza. Tafuta Bajaber, tafuta watu wengine. Kwa nini walishagundua gharama zake ziko juu na hawawezi kumudu? Bahati mbaya ni kwamba wanajaribu haraka sana kutoa taarifa nyeti kama zimefanikiwa, kitu ambacho wakati mwingine kinatengeneza pressure na hasira ya mashabiki. Unajua shabiki ukimwaminisha mnampata mchezaji wa kariba fulani kwa mbwembwe, maelezo mengi na nini na nini, wakati mwingine inaleta taharuki. Na hili ndio limekuwa ni tatizo kiasi fulani Simba, hata mashabiki wao wanaona kama wanasumbuliwa, lakini sio wanasumbuliwa, ni namna ambavyo management yao inataka kuonesha mambo makubwa wakati wako kwenye wastani wa kuyafanya. Lakini kama ingekuwa tu ina utulivu ingesaidia. Mfano, unakumbuka yale wakati ule ya kina Manzoki, Caesar na vitu kama hivyo. Na ile Feisal lilichukuliwa kwa ukubwa, linanadiwa, influencers, mashabiki, wachambuzi, sisi mpaka tunaangalia ataenda kucheza wapi, itakuwaje, nguvu kubwa. Lakini nguvu ile ingekuwa inaenda sambamba na nguvu ya kifedha. Ndio maana nikasema imewekwa oko kwenye tairi yenye pancha, na matokeo yake mchezaji amekuwa hapatikani, inaanza manunguniko kwa management. Haina maana kwamba wachezaji waliosajili Simba hawezi kuwa na ubora huo, ila sasa nguvu walikuwa wameitumia kuona watampata mchezaji imeambukiza kinyongo kwa mashabiki. Simba kumkosa Feisal wameambukiza kinyongo kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki wanaona sasa inakuwaje, hata wachezaji wengine kina Barakote hata inakuwaje. Lakini mimi nasema wala hilo lisiwakatishe tamaa, wa focus kwenye timu inayotengenezwa. Lakini pia ingekuwa ni kipindi kizuri cha kutoa taarifa ya timu. Bahati mbaya wao katika mfumo wa taarifa wanapenda sana kuzungumza mambo yanayohusu wapinzani wao. Wanakubali sana kuingia kwenye mitego ya dhihaka za mtandao, kitu ambacho wakati mwingine ndio kinaondolea utulivu mashabiki. Kwa mfano sasa hivi wanataka kujiona kama timu hawana kabisa, lakini sio kwamba timu hawana, inabidi wa focus kujua taarifa za timu yao, wachezaji waliosajili timu yao, uwezo wao, nini kinaendelea. Na hata afisa habari wao hawezi kujikita kuyazungumza hayo, anazungumza mambo ya timu nyingine. Matokeo yake sasa timu yake hata kama ina mambo mazuri hamwezi kujua, changamoto hamwezi kujua fasili yake. Bali kwa panahitajika sasa hivi watumie nguvu nzuri kuzungumzia mazuri ya timu yao na ubora ulikopo ni timu yao kuliko kupagawa, kwa sababu sasa hivi ya Feisal imewapagawisha tena. Nguvu iliyotumika kutaja na watu wakajua ndio usajili utakaovunja rekodi. Lakini hapa Feisal anaweza kafanya, tumuulize maswali Jayrutty.
Kwa nini Jayrutty?
Jayrutty alituahidi na alisema kwamba mwanzo wa msimu uwekezaji utakaofanyika, mchezaji kipenzi cha mashabiki. Nadhani ukiuliza kila shabiki wa Simba kipenzi chake alikuwa nani, kwamba Feisal Salum Feitoto. Ile sajiliwa kwenye timu yao. Kabaki Azam, mkataba mkubwa zaidi dola 800, ndio mchezaji ghali mzawa, lipa zaidi ya milioni 50 kwenye timu. Sasa ukiangalia Mazingira ya Feisal na hiki kinachoonekana na kwa Simba wenyewe inaweza kaanza kufikirisha mpaka mkataba wa Jeruti ukoje. Vipi tena? Mbona hatuoni? Na msimu ndio ushaanza hivyo. Timu inasajiliwa, watu wanakwenda pre-season, vipi wewe? Au wachezaji wanakusajiliwa wapi? Na sasa hivi unaona kila wachezaji wa chani wanaowaka chani ndio wanahusishwa nao. Sasa sio watasajili wachezaji wote, lakini hatujui. Lakini kweli ulivyo, kuna mahala ambako Simba wanateleza kufanya maamuzi. Na kuna namna wanavyoficha kufanya maamuzi ndio inawapa wakati mgumu. Na hii hali pia ndio inafanya mashabiki wanakuwa wanakata tamaa. Na sio kata tamaa, viongozi wasiwajengee mashabiki kuwapa taarifa zisizo sahihi, ndio wanaita propaganda. Taarifa zisizo sahihi kuzitafutia usahihi. Tatizo la Simba ni taarifa zisizo sahihi wanazitafutia usahihi. Matokeo yake wanatengeneza pressure kubwa dhidi ya wao wenyewe. Yaani wao wenyewe ndio wanajitengenezea pressure. Wanatafuta taarifa zisizo sahihi kuzitafutia usahihi. Lakini club ilikofika ijikite kutafuta mambo ambayo yatafanya mashabiki waelewe. Kubeba ukubwa ambao haupo, matokeo yasipotokea ndio mnalaumiana. Ndio maana wanakuwa wanagawana Mangungu, si nani nani. Lakini kwa hiki ambacho kinafanyika wabadilike, wakati huu sio wa kutafuta taarifa zisizo sahihi kuzitafutia usahihi. Hiyo ndio eneo ambalo Simba wanachelewa.
Kwa upande wa Jayrutty umemzungumzia kwa uchache. Mpaka sasa hivi taarifa haijatoka kutoka kwa Jayrutty kwamba kwa ile ahadi ambayo aliahidi atasajili mchezaji mmoja ambao ni kipenzi cha mashabiki na wanachama wekundu wa Msimbazi. Ni kama swala limefeli, maana wako pre-season sasa hivi.
Ni mapema, lakini ni muda wa kusema. Jayrutty mpaka sasa kuna ukimya mkubwa sana Simba kwenye baadhi ya ahadi zake, ikiwemo ya kupata mchezaji, na tunaona dirisha anakaribia kwenda kufungwa. Dirisha liko katikati, ligi inaanza mwezi ujao. Sasa miongoni mwa wachezaji wanaotajwa ni hao wakubwa ambao wanavutia watu wengi, lakini Simba kuna namna wanatengeneza matatizo wao wenyewe, sio wawazi sana kwenye mikataba yao. Inaelezwa hata mkataba wao mkubwa waliofanya juzi na moja ya kampuni kubwa ya kubeti, figa iliyotajwa sio yenyewe.
Bilioni 20.
Wanasema mikataba inayofanyika figa zinazotajwa ukija kwenye uhalisia sio zenyewe. Ukiambiwa installment ya malipo inayokwenda upati hiyo hela inayotajwa. Sasa kama haya yanayosemekana ndio kweli, maana yake unadanganya usichokuwa nacho. Tafsiri yake wakati wa kutaka matokeo ndio unakuwa una ambacho umedanganya. Sasa nini tunataka kusema? Tunataka kusema ni kwamba wanahitajika kuwa weredi sana. Nilikuwa nasema juzi, mkataba wa Yanga na SportPesa ni wa kuondoa upofu kwa vilabu. SportPesa kwa Yanga waliwekeza mpaka kwenye utawala. Wale ndio walifanya wakina Harris wakasoma La Liga Santander. Oh, jamani Yanga wanaenda kusoma La Liga. Ni SportPesa kwa mkataba wao. Kwa sababu wakati ule wao wanaifadhili Sevilla ili kuja hapa. Mkataba wao unahusiana na performance, weredi kwenye club, maslahi kwenye club. Kwa hata uwezo tunaona Yanga stable ni nguvu ya SportPesa, wana nguvu pale. Lakini angalia hii miaka 8 ya SportPesa na Yanga Africans. Simba wamepata main sponsor wangapi? Zaidi ya 4. Kwa wakati mwingine kuwa na financial stabilization, kuwa na uimara wa kifedha ni pamoja na kuwa na mipango ya kudumu mizuri ambayo unaweza ukapata nafasi kuichuja na kujua nini nimekwama na nini natakiwa kufanya. Hayo ndio maeneo ambayo lazima wanapata practical solutions. Sasa Simba mikataba yao, matokeo tu na mwenendo wa mikataba yao inakutia wasiwasi. Huwezi kuwa na main sponsor 4 ndani ya miaka 8. Maana yake mafanikio yanakuwa madogo. Timu zozote duniani main sponsor kwa kae muweke malengo madogo, makubwa na ya kati. Sasa wao wanakwenda kama kombora la masafa mafupi. Matokeo yake mnajipa wakati mgumu. Mipango ya uwekezaji wa Simba ni kombora la masafa mafupi. Tuko na Betway, sikaja nani sasa hivi? Alikuwa yule mbeti, si nani? Kwa sababu hata mikubaliano unakuta Yesha kaja mwingine. Nini? Wanakwenda kwa kombora la masafa. Na kuna wakati mwingine inatia shaka. Ni ukweli mambo yanafanyika hivyo? Mashabiki wanazipenda sana hizi timu. Wanakosa tu muda wa kuhoji mambo ya msingi. Wasipambane kwa kuonesha nao wanapambana. Pambana kwa mikakati yako upate matokeo unayoyapenda. Matokeo ndio yatadhihirisha mikakati yako ikoje. Kwa bahati mbaya, hayo ndio maeneo ambayo kwenye mpira wetu watu hawaoji. Mpira wetu wanaangalia ushabiki tu. Leo wale Yanga Africans tunawasifia, eti kwa sababu wanapata matokeo, wamejipanga vizuri kuyatafuta matokeo. Simba hawatopata matokeo bila kujipanga vizuri. Leo tatizo likitokea Mangungu atasema na wanachama. Sasa timu ikishakuwa hivyo, maana hamna umoja. Ukikosa umoja huwezi kupata mshikamano. Ukikosa mshikamano huwezi kupata maelewano. Ukikosa maelewano huwezi kupata mafanikio. Ndio maana wanaburuzwa. Na ukiwaambia unaonekana wewe tena wewe wapendi chawa. Chawa kwenye matatizo ya timu hii bingwa wa ligi mara 4. Si walikuwa bingwa mara 4 wale Simba Sports Club. Anguko lao wanalijua ila hawajakulishughulikia. Anguko la Simba ni weredi wa mahitaji ya sasa.
Anguko la Simba ni kuendelea kutukuza watu baada ya kutukuza mipango yao na mikakati. Mikakati ndio inaweza kupa maendeleo kuliko watu. Binadamu wanabadilika. Hawa matajiri ni binadamu. Na mambo yanakwisha kwa namna mbili tu. Mtu akatae au kifo. Lakini mipango itakuwepo kwa sababu watu watairithi na wataisimamia na mikakati. Ukiwa na mipango mizuri, hata wewe na familia yako, hata ufariki leo tutalia, ni msiba, mwenzetu tunakupenda, lakini mikakati itaendeleza mambo. Sasa hiki kitu ambacho nakiona Simba ndio hakuna. Sababu hawa kila kiongozi wao wanamuona mbaya. Hata aliyekuwepo wakati wa mafanikio nyuma hawamtaki. Aliyekuwepo sasa hamtaki. Lakini kwa sababu tajiri wanamuona ana hela, wanajua tajiri hata awe na mabilioni ya shilingi bila mikakati aondoke. Sasa tajiri yupo, mbona wanasajili wachezaji wa bei rahisi? Utashindana na watu wanasajili mchezaji wa bilioni moja, bilioni moja. Sababu Yanga sasa hivi wana wachezaji zaidi ya bilioni 1, wachezaji kama 4 hivi. Wana thamani zaidi ya bilioni 1. Pacome, Ekue, bilioni zile. Tabara wale, Kuma. Unaona hizo bilioni? Walid Clement unaona wanampigia kelele sasa. Ndio maana wale wana kiburi kuuza mchezaji dola 600, dola 600,000 hawataki. Sababu wanaona tuna wachezaji wa gharama hiyo. Fasili yake ni kwamba sasa Simba nani mchezaji wa dola 600,000 bana? Kwanza dola 150,000 dunia inajua. Tumempa dola 150,000, dola 150,000. Sasa ndio maeneo ambayo tunasema wanapozidiwa Simba wanazidiwa na Yanga kwenye uwekezaji. Wala sio maeneo mengine. Uwekezaji kwenye idara ya ufundi, uwekezaji kwenye utawala, uwekezaji kwenye biashara.
Kocha Zuberi Mkalaboko, tuachane na hayo masuala ya uwekezaji, tuangalie pre-season ya wekundu wa Msimbazi kule Misri. Tunaona mechi yao ya kirafiki wamecheza na wachezaji kadhaa wamefanikiwa kufunga na kupata ushindi wa goli 2, akiwepo Jonathan Sowah pamoja na Mohamed Bajaber. Unawatazamaje hao wachezaji?
Mohamed ni mchezaji ambaye atawashangaza wengi. Bajaber atatushangaza wengi. Muonekano na uwezo wake ni vitu viwili tofauti. Mchezaji mzuri, fundi, ana kasi, mbunifu, ni mchezaji ambaye anaweza kucheza maeneo yote kwa utulivu. Lakini pia ni mchezaji tunamtazamia ukomavu kwa sababu kwa umri wake bado ni mchezaji ambaye tunamtazamia ukomavu zaidi. Mchezaji mzuri, ubora wake nataka niuone huo umejijenga kwa faida ya timu. Hilo ndio eneo pekee ambalo nasubiri kwa Mohamed Bajaber. Ubora wake umejijenga kwa faida ya timu. Na kitu ambacho hakinitii shaka pengine nachodhani nitakiona wakati ujao. Moja kitu ambacho nimekiona kwa Mohamed Bajaber na kocha Fadlu Davids ni mahitaji ya kumeza mbinu. Mohamed Bajaber anameza mbinu za Fadlu. Ni mchezaji anayecheza kwenye nafasi vizuri, ni mchezaji ambaye ana kasi, ni mchezaji mbunifu, ni mchezaji ambaye anaweza kuisaidia timu kwenye mahitaji ambako yeye ubora wake unaweza kuwa na msaada. Sasa kocha Fadlu Davids, Mohamed Bajaber anameza mbinu zake, wanasema tactical consideration. Anaingia kwenye kumezwa na mbinu za Fadlu, kitu ambacho kinaweza kikamsaidia sambamba na Jonathan Sowah, kitu ambacho pia kinaweza kaifanya timu kuwa bora. Kubwa ni kuwa na muendelezo wa kuifanya timu kuwa imara. Unajua wakati mwingine kusajili wachezaji wazuri sio kutengeneza timu nzuri. Timu nzuri wakati mwingine sio wachezaji wazuri. Timu nzuri wakati mwingine ni utulivu kwa wachezaji kucheza kama timu. Ziko timu unatoa mchezaji wa kawaida unampeleka sehemu nyingine, mbona kwa wachezaji timu ndogo? Hapana. Wakati mwingine mchezaji kuwa bora ni kuweza kucheza kwa faida ya timu. Kwa hivyo Mohamed Bajaber na Jonathan Sowah ni miongoni mwa sajili nzuri Simba ambazo pia kama zitakwenda kunufaisha timu tutasema vizuri tu ndani ya mwisho wa msimu. Ni rahisi sana kuwahi kuwabeza. Mimi nasema
Kocha, ukitizama Simba binafsi kwa wachezaji ambao wamebakia, unaweza ukasema ilikuwa ina playmaker ama playmaker ni kwa hawa ambao wamesajiliwa ndipo tupate mchezaji ambaye ataweza kuibeba timu kwenye mazingira magumu?
Simba alikuwa na playmaker, alikuwa Jean Chalaua, lakini sasa hivi naona kuna ongezeko la wachezaji wengine ambako tunachopenda uwiano wa viwango hauko mbali. Nilikuwa nasema unamwangalia Jonathan Sowah, nyuma una Ateba, una Mukwala, tayari unatengeneza balance squad ambako hata utamuona Ateba, utamuona Mukwala, ukimwona Ateba kwa kiwango hicho anaweza kafanya kitu kwa kiasi fulani. Kitu ambacho ndio Simba alikikosa. Alikuwa akimkosa Mukwala na Ateba hamna kitu. Wasipokuwa haiwezekani wao wote wakawa na siku mbaya kazini. Sowah ndio mtambo pale. Bahati kapata nafasi, maana hata ile Sowah kumpumzisha ile dakika za mwisho apumzike kama mtambo, mtu anaingia angalau anakuwa na hamu, ni nzuri kwa sababu unapata balance. Nilichokiona safari kwa timu yao, wametengeneza timu ya kimkakati Simba.
Wanatengeneza timu ya kimkakati ili angalau usipoteze uwezo. Bahati mbaya ni kwamba baadhi ya wachezaji wao wengi wamekosa game time walikotoka. Sasa kupata kwao game time na kama wataadapt haraka, tafsiri yake watapata timu hiyo ambayo itakwendana na tactical consideration ambayo itamsaidia Mwalimu Fadlu kwendana na mahitaji ya mbinu yake, na zaidi wamepata wachezaji wazoefu. Hilo ndio eneo ambalo ninatazamia kwa wepesi.